Upinzani umeendelea kuishtumu serikali kwa madai ya ufisadi katika sekta ya afya na pia kwa ubomoaji wa soko la Gikomba, wakidai uongozi umeshindwa kulinda wananchi na rasilimali zao. Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amemkosoa waziri wa afya Aden Duale akidai kuwa shirika la afya SHA limekumbwa na ufisadi mkubwa na kwamba kampuni zinazohusika ni mawakala wake wanaolipwa fedha nyingi. Aidha, Gachagua amemlaumu Rais William Ruto kwa ubomoaji wa soko la Gikomba akisema ni ukatili kwa wafanyabiashara wadogo na ishara ya kushindwa kusimamia rasilimali za kitaifa ipasavyo.
In the new administration, demolitions and evictions will never happen. And if they have to happen, the people being evicted must first be relocated to their new places of occupation. We also did agree that no demolition and eviction will ever be done at night. That hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid, and they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. And what is even more interesting, to conceal their intentions, this money is paid through Digital Health Agency, whose executive chairman is Silas Simatwa. Silas Simatwa is a business partner of William Ruto and runs Amaco Insurance on his behalf.